Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Katika harakati za kuendelea kusaka pointi tatu muhimu ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, klabu ya Young Africans wameanza kuanza safari yao kwa siku ya leo kuelekea pale maeneo ya Mbeya kuweza kucheza mchezo wao wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City, ambapo kwa upande wa Mbeya wao watakuwa nyumbani, huku klabu ya Young Africans wakiwa ugenini, na klabu hiyo ya Yanga imeweza kutoa orodha ya wachezaji 24 ambao wapo kwenye msafara wa kuelekea pale maeneo ya Mbeya. Basi karibu niweze kukaribisha wewe mdau wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa kwa siku ya leo kikosi cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu Cedric Kaze kimeweza kuanza safari ya kuelekea pale maeneo ya Mbeya kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Mbeya City. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa kwa siku ya Februari 13 kunako uwanja wa Sokoine na utakuwa ni wa mzunguko wa pili, ambapo mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Mkapa tuliweza kushuhudia Yanga ikiweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Na hii hapa ndio orodha ya wachezaji 24 ambao wanatarajiwa kuweza kutua pale maeneo ya Mbeya kuweza kucheza mchezo huo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo mchezo huo utakuwa unapigwa siku ya tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka wa 2021, ambapo utakuwa ni mchezo wa 19 kunako klabu ya Young Africans, ambapo timu hiyo kwa sasa inaongoza Ligi Kuu ya Tanzania Bara mara baada ya kucheza michezo takribani 18 na mchezo wao wa mwisho ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara waliweza kujikusanyia jumla ya pointi 1, na kibindoni hadi hivi sasa timu hiyo ina pointi 44 na ikiwa ndo timu pekee kunako Ligi Kuu ya Tanzania Bara haijapoteza mchezo hata mmoja, imeweza kushinda michezo 13 na kuweza kuambulia sare michezo mitano. Sasa jeshi la Yanga lipo na Faruk Shikalo ambapo ni goalkeeper huyu, ambapo huyu ametokea pale maeneo ya Kenya. Yuko Metacha Mnata goalkeeper mzawa anayetokea hapa maeneo ya Bongo, na upande wa mabeki yupo Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto, Kibwana Shomari, yupo Yasini Mustafa, Juma Makapu, Pauli Godfrey pamoja na Dickson Job, ambapo ni ingizo jipya kabisa kunako klabu hiyo ya The Young Africans ikiwa anacheza nafasi ya beki wakati kwa upande wa viungo yuko Tonombe Mukoko, yuko TK Master, ukipenda unamuita Tuisila Kisinda, yuko mshambuliaji Waziri Junior, yuko Zawadi Mauya, yuko Deusi Kaseke, Adeyum Saleh, Omari Chibada, yuko Yokube Songne, ambapo nyota huyu alikuwa anauguza majeraha na sasa hivi hali yake imeweza kuimarika na ameweza kujumuishwa kunako kikosi cha Cedric. Nyota mwingine ni ingizo jipya kabisa kunako klabu hiyo ya The Young Africans. Hapo anamzungumzia mshambuliaji yule kutokea maeneo ya Burundi, Fiston Abdul Razaki, yuko kiungo Haruna Niyonzima, yuko mshambuliaji Michael Sarpong, yuko kiungo wakati Feisal Feitoto, yuko kiungo Carlos Kalhosi, yuko mshambuliaji Ditram Nchimbi pamoja na Faridi Musa, na hawa ndo nyota 24 walioweza kuanza safari ya kuelekea pale maeneo ya Mbeya tayari kuweza kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City, ambapo kabla ya kuanza safari, kumbuka Yanga wameweza kucheza michezo miwili ya kirafiki, ambapo mchezo wao wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Yanga ya vijana, hapa nazungumzia ile timu ya under 20, na mchezo mwingine ni ule dhidi ya African Lyon, ambapo mchezo huo uliweza kufanyika katika uwanja wa Chamazi Complex na tuliweza kushuhudia klabu ya The Young Africans ikiweza kuchabangwa goli 1-0, na hizo ndo zilikuwa mechi za kutesti mitambo kuelekea raundi ya pili Kunako ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo kwa sasa hivi kiu ya klabu ya Young Africans ni kuhakikisha ya kwamba wanatoa taji la ligi kuu ya Tanzania bara, taji ambalo linashikiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo taji hilo Simba wameweza kulichukua mara tatu mfululizo, na kwa sasa hivi klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanashika nafasi ya pili kunako jedwali la ligi kuu ya Tanzania bara, wakifuatiliwa na klabu ya Azam FC ambao wanasimama nafasi ya tatu wakiwa na jumla ya pointi 33 hadi hivi sasa. Tukisalia kunako kikosi hicho cha klabu ya Young Africans, ambapo kikosi hicho cha Yanga kilichoweza kuanza safari kwa siku ya leo kinatarajiwa kuweza kuelekea pale maeneo ya Mbeya kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Mbeya City kama nilivyoweza kukujuza, ambapo mchezo huo wa mzunguko wa pili unatarajiwa kuchezwa kunako uwanja wa Sokoine pale maeneo ya Mbeya, ambapo Yanga wameweza kuwaomba mashabiki wao waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuwapokea kwa siku ya leo mchana uwanja wa ndege wa Songwe pale maeneo ya Mbeya. Walipokutana uwanja wa Mkapa, Yanga iliweza kusepa na pointi tatu muhimu kwenye mzunguko wa kwanza baada ya kuweza kushinda bao 1-0, goli liliweza kupachikwa kimiani na Nauza au beki wa klabu hiyo ya Young Africans. Hapa namzungumzia beki wa kati Lamine Moro, ambapo Februari 13 wanakutana tena uwanjani wakiwa na mtambo mpya wa mabao. Hapa namzungumzia Fiston Abdul Razaki ambaye ni ingizo jipya kabisa kunako ligi kuu ya Tanzania bara, na nyota huyo aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans akitokea pale maeneo ya Burundi, na nafasi anayocheza ni nafasi ya ushambuliaji. Cedric Kaze, kocha mkuu wa Yanga, amesema kuwa wapo tayari kwa mchezo huo na watapambana kuweza kupata matokeo hayo. Ni maneno ya kocha huyo wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze akisema kwamba wapo tayari kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Mbeya City na wapo tayari kuweza kusepa na pointi tatu muhimu. Kumbuka kwa sasa hivi kikubwa ni timu kuweza kupambana ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kuweza kukusanya pointi tatu muhimu, ambapo kuna timu zinang'ang'ania nafasi tatu za juu, pia kuna timu ambazo zitapambana ili zisiweze kushuka daraja. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Pia unaweza kucomment story zetu, kulike, kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyuga tofauti tofauti za.